Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darasa zetu za baada dhuhuri katika kitabu nikah, tukiwa tumemaliza mlango wa masala yanayofungamana na shurut za wali na shurut za mashahidi wawili. Leo tukiendelea, mwenye kitabu anasema al-ahaqu biwilayati aqdi nikah. Qala al-musannifu wa awla al-wulati al-abu thumma al-jaddu abu al-abi thumma al-akhu lil-abi wal-ummi thumma al-akhu lil-abi thumma ibnu al-akhi lil-abi wal-ummi thumma ibnu al-akhi lil-abi thumma al-ammu thumma ibnuhu ala hadha at-tartib. Fa idha udimat al-asabatu fal-mawla al-mu'tiqu thumma asabatuhu thumma al-hakimu. Tumeeleza kwamba nikah ina nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo tano ni wali, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna nikaha ambayo kwamba itaswihi isipokuwa ndani yake kupatikaniwe wali na mashahidi wawili. Sasa wali ni mtu gani? Ama wali ni nani? Ama ni nani mwenye haki ya kushika mansaba na martaba ya alwilaya? Ndio mwenye kitabu anasema al-ahaqu biwilayati aqdi nikah, yule ambaye kwamba ana haki katika wilaya ya aqdi nikah, ndio mlango tunaozungumzia leo. Wa aula alwulati al-abu, wa aula alwulati al-abu, anasema kwamba aliyekuwa ni bora zaidi ama aliyekuwa ni aula zaidi, namba ya kwanza katika wenye haki ya kuwa ni walii wa msichana anayeolewa, namba ya kwanza ni baba. Thumma aljaddu, kisha ni babu ambaye ni abul abi, baba ya baba ya msichana, yani babu yake msichana, baada ya baba ni babu. Thumma al-akhu lilabi wal ummi, ikiwa amekosekaniwa baba na amekosekaniwa babu, wilaya itahamia kwa kaka ya msichana ambaye kwamba ni kakake kwa upande wa baba na mama, manake ni shaqiq, yani ndugu yake kwa baba na ndugu yake kwa mama. Thumma al-akhu lilabi, ikiwa ndugu ambaye kwamba ni shaqiq wa baba na mama hayuko ama hana, itahamia wilaya kwa ndugu ambaye kwamba ni ndugu kwa upande wa baba. Thumma ibnu al-akhi lilabi wal ummi, ikiwa ndugu wa baba na mama hakuna na ndugu wa upande wa baba pia hakuna, wilaya itahamia kwa mtoto wa ndugu wa baba na mama ambaye kwamba anamwita msichana shangazi. Thumma ibnu al-akhi lilabi, huyo wa kwanza ni yule mtoto anayemwita msichana shangazi, lakini msichana na babake ni ndugu kwa baba na mama. Ikiwa hakuna huyo, wilaya itakwenda kwa mvulana mwingine ambaye kwamba vile vile ni mtoto wa kakake msichana kwa upande wa baba. Thumma al-ammu, kisha baadaye ikiwa hakuna hao waliotajwa, wilaya itahamia kwa ammi yake msichana. Ammi ni ndugu ya baba. Ammi katika lugha ya Kiarabu ni ndugu ya babako wa kiume. Kwa hiyo ikiwa hao waliotajwa nyuma hawako, wilaya itahamia kwa ammi yake msichana. Thumma ibnuhu, ikiwa ammi mwenyewe hayuko, wilaya itaenda kwa mtoto wa ammi ya msichana, yani kazini yake msichana kwa upande wa baba. Anasema ala hadha tartib, kwa kiasi ya mu'tamad ya madhhab ya Imam Shafi'i, tartibu ya wilaya ni hii ambayo kwamba imetajwa. Fa idha udimat al-asabatu falmaula al-mu'tiq, anasema hao waliotajwa hapa ni asaba. Asaba ni wale ambao kwamba wanazungumziwa katika mlango wa mirathi, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia tutakuja na darsa ya mirath baada ya muda inshallah. Kwa hiyo ikiwa hao waliotajwa hawako na asaba hakuna, Falmaula almu'tiqu, wilaya itahamia kwa yule ambaye kwamba alikuwa amemwachia msichana hur. Hapa lazima tufafanue kidogo. Tumetaja mara nyingi kwamba zamani kulikuwa na masala ya watu kumilikiana na kununuana. Sasa huyu bwana alikuwa na msichana ambaye kwamba yeye alikuwa amemmiliki, ni kijakazi chake. Kisha Mwenyezi Mungu akamtia imani, akafanya nini? Akamwachia huru yule msichana. Sasa yule msichana ile ariq ama ile ubudia, ule utumwa huondoka, huwa sasa yeye ni hura, yuko huru. Sasa msichana wakati wa kuolewa atafuata hii taratibu: kwanza babake, kisha babu yake, kisha ndugu yake kwa baba na mama, kisha ndugu yake kwa baba, kisha mtoto wa ndugu yake kwa baba na mama, kisha mtoto wa ndugu yake kwa baba, kisha ammi yake, kisha mtoto wa ammi yake. Huyo msichana ambaye kwamba ameachwa huru na bwana wake atafuata hii taratibu. Sasa hufika wakati ikawa hao waliotajwa wote hawako, anasema wilaya yake itahamia kwa yule bwana ambaye kwamba ndiye alifanya nini, alimwacha huru. Ndio anasema fa idha udimat alasabatu falmaula almu'tiq, ikiwa asaba hii iliyotajwa hapa itakuwa haiko, imekosekaniwa, basi mwenye kutawala wilaya ni huyu saidi ambaye kwamba alikuwa ameachia huru. Thumma asabatuhu, kisha ni asaba wa huyu saidi ambaye kwamba ameachia huru kama ilivyotajwa hapo. Thumma alhakimu, ikiwa watakosekaniwa hao mawalii wa kawaida, kisha wakosekaniwe almaula almu'tiq, wakosekaniwe asabat wa maula almu'tiq, thumma alhakim. Wanasema wilaya itahamia kwa hakim wa Kiislamu. Naam. Kwa hiyo hao ndio wale ambao kwamba wanafaa kuwa wao ndio mawalii wa nikah ya msichana ama ya mwanamke ambaye kwamba ataka kuolewa. Anasema fa idha lam yakun lizawjati waliyun min alasabati almadhkura falwilayatu takunu lilmaula almu'tiq wa asabatuhu thumma alhakimu liqawlihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama as-sultanu waliyyu man la waliya lah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba sultan ama hakimu wa Kiislamu yeye ni walii wa yule mwanamke ambaye kwamba hana walii. Kwa hiyo inapokuwa wale asabatu waliotajwa kama tulivyotaja kutoka kwa baba na babu na kwenda mbele, wale hawapo, itahamia kwa yule aliyomwachia hur. Ikiwa hayuko, itahamia kwa asabati wake, babake na babu yake na kuendelea. Baba wa huyu ambaye kwamba ameachia huru sasa, kwanza ni baba ya msichana, kisha babu ya msichana mpaka mwisho. Ikiwa hao hawako kwa msichana, wilaya itahamia kwa huyu bwana ambaye kwamba ndiye alikuwa saidi wake aliyomwachia huru. Ikiwa saidi mwenyewe aliyomwachia huru hayuko, sasa wilaya itahamia kwa asabati wa sayyid, manake itakwenda kwa baba wa sayyid, kama hayuko ni babu wa sayyid, kama hayuko ni ndugu yake kwa baba na mama wa sayyid, wa hakadha mpaka mwisho kama zilivyotajwa. Sasa ikiwa imekwisha hao tena pia hawako, anasema kwamba itahamia kwa alhakim ambaye kwamba ni sultani wa Kiislamu, kama anavyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, anasema as-sultanu waliyu man la waliya lah, sultani wa Kiislamu ama hakimu wa Kiislamu ndiye walii wa mtu ambaye kwamba hana wali. Kwa hiyo ni baada ya kukosekaniwa hao waliotajwa hapo. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Yuzawiju sultanu almar'ata idha kanat fi mahalli wilayatihi wa illa fala yuzawijuha wa in radiyat bihi waliyan. Anasema huyu sultani vile vile ambaye atamuozesha msichana ambaye kwamba hana wali, sultani mwenyewe atamuozesha msichana ambaye kwamba yuko katika eneo lake. Ndio anasema yuzawiju sultanu almar'ata, sultani atamuozesha msichana au mwanamke idha kanat fi mahali wilayatihi, ikiwa mwanamke yuko katika mahali ya wilaya yake. Mathalan ni sultani wa Nairobi na msichana ataka kuolewa yuko Mombasa, yani kwao ni Mombasa, anafaa aozeshwe na sultani wa Mombasa wala asiozeshwe na sultani wa Nairobi, wa hakadha. Wa illa fala yuzawijuha wa in radiyat bihi waliyan, hata kama msichana atasema mimi niko radhi, nimeridhia kwamba huyu awe ndiye wali wangu, haifai. Kuna masala ya kwamba kuna wakati mawali hao waliotajwa wote wako mjini, lakini mara ikawa kuna khilaf ambayo kwamba yaweza kutokezea, ikawa yule ambaye kwamba ni wa chini yeye ndiye ataka kuozesha, hali ya kuwa wa juu yuko. Mathalan Kijana yeye atakumuozesha dadake hali ya kuwa baba mwenyewe yuko, tuache babu, kwa sababu namba ya kwanza ya walii ni baba. Hasa anasema wilayatu nikahi lilwalii alaqrabi, wilaya ya nikah ni ya ule walii ambaye kwamba ni namba ya kwanza. Akikosekaniwa namba ya kwanza huenda kwa namba ya pili, wa hakadha, ikafuata namna hiyo. Wala tasihu wilayatu alabadi maa wujudi alaqrabi, anasema haisihi wilaya ya wambali inapokuwa wali wa karibu yuko, illa idha rafadha alaqrabu, isipokuwa yule ambaye kwamba ndiye anayestahiki akikataa kuwa yeye ni wali, sasa yule wa chini atachukua nafasi. Wa tulibat minhu thalathu marat, na ikawa ameombwa mara tatu, bwana huyu msichana atakuolewa na wewe ndio walii, asema mimi sina haja wala mimi sitaki wala sihusiki. Aombwe mara tatu, akikataa mara tatu, sasa ndio wilaya huhamia kwa yule mwingine wa pili ambaye kwamba ni baada yake. Huna yuzawiju al-abadu wa tasihu wilayatuhu. Hapa ikifika masala ya kwamba sasa baba amekataa na babu amekataa, sasa kijana ambaye kwamba yeye yuko tayari kumuozesha dadake, yeye ndiye atamuozesha na itasihi. Mas'alatun idha kana alwaliyu alaqrabu fasiqan zawaja alwaliyu alabadu li'adami sihhati alfasiqi lilwilayati ma lam yakun as-sultan. Anasema katika sharti za walii tulizozitaja kule nyuma ni al-adala. Kwa wale waliokuwa wanakumbuka tulitaja uadilifu, na uadilifu ni sifa ambayo kwamba iko ndani ya moyo wa mwanadamu, inamziwia yeye ile sifa asifanye machafu na asifanye mabaya. Sasa inapokuwa wali ni baba, lakini kwa bahati mbaya baba ni fasik, hana adala, yeye ni kulewa, yeye ni kuiba, yeye ni kufanya yale ambayo kwamba yanamzuilia wilaya. Sasa nasema wilaya automatic itahama, itakwenda kwa wali ambao kwamba ni baada yake, kwa babu. Ikiwa babu amekufa, wilaya itahamia kwa kijana ambaye kwamba ni kakake msichana. Anasema ikiwa hali ni namna hiyo, zawaja alwaliyu alabadu liadami sihhati alfasiqi lilwilaya, ataozesha yule wali ambao kwamba ni wambali kwa sababu ya kwamba wilaya ya mtu ambaye kwamba ni fasiq haisihi. Ma lam yakun sultan, inapokuwa si sultan. Sultani kwa sababu atafaa kuozesha inapokuwa nafasi ni yake, hata kama sultani ni fasiq. Hivyo ndivyo inavyosemwa. Mas'alatun idha ghaba alwaliyu alaqrabu wa urida tazwiju almar'ati sahhat wilayatu alwali alab'adi wa kadhalika fi halati ihrami alwali alaqrabi bilhaji au alumra. Anasema inapokuwa wali wa karibu, mathalan baba ya msichana ameghibu, hayuko, yuko mbali, hayuko katika nchi, wa urida tazwiju almar'ati, na sasa mwanamke au mtoto ataka kuolewa, anasema sahhat wilayatul wali alabadi, inasihi wilaya ya wali ambayo kwamba ni wambali. Wakadhalika fi halati ihrami alwali alaqrabi bilhaji au alumra, na vile vile inapokuwa hali ya kwamba huyu wali wa karibu ambaye ni baba mathalan, yeye yuko katika ihram ya haji ama katika ihram ya umra, kwa sababu tulisema katika masharti ya wali alla yakuna muhriman bilhaji au alumra, ni asiwe kwamba yeye amehirimia kwa ihramu ya haji ama ihramu ya umra. Kwa hiyo nikaha imesimama na tuko Makka mathalan, lakini kwa bahati mbaya baba amehirimia mwaka huu ataka kufanya haji, ama yuko katika siku za kwamba amefanya umra, mara kumesimama ndoa ya haraka haraka na baba yuko ndani ya ihram, na bwana harusi asema mimi sitaki kusubiri, nataka kuozeshwa sasa hivi, sina subra. Hasa inasemekana kwamba wilaya itahamia kwa wali ambao kwamba ni wa baada ya baba, wa hakadha. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo kwamba yanafungamana na masala ya wilaya, na kikhulasatul masala ni kwamba wilaya namba ya kwanza ni baba, namba ya pili ni babu, namba ya tatu ni kaka ya msichana wa baba na mama, yani ndugu yake kwa baba na mama. Namba ya nne ni ndugu yake kwa baba. Namba ya tano ni mtoto wa ndugu ya msichana kwa baba na mama. Namba ya sita ni mtoto wa ndugu ya msichana kwa baba. Namba ya saba ni ami yake msichana. Namba ya nane ni kijana wa ami ya msichana. Hapa kuna masala kidogo tuyagusie. Tutaona kwamba hapa tumeambiwa inapokuwa babu hayuko, taban babu ashakosekaniwa, wilaya huhamia kwa ndugu yake msichana kwa baba na mama. Ndugu ya baba na mama akikosekaniwa, wilaya huhamia kwa ndugu ya kwa upande wa baba. Ikitoka kwa ndugu ya upande wa baba huenda kwa kijana Ya ndugu ya msichana kwa baba na mama. Yani hapa kwa nini haikusemwa kwamba wilaya itahama kwa ndugu ya msichana wa mama? Ndugu ya msichana ambaye ni ndugu yake kwa mama hana wilaya, kwa sababu hii ni at-ta'sib. Ta'sib huenda hufuata kwa upande wa baba, haiendi kwa upande wa mama. Kwa hiyo tujue kwamba usije ukaletewa msichana, ustadhi nataka kuozeshwa, ehe, wali wako ni nani? Kakangu huyu hapa. Ni kakako namna gani? Huyu ndugu yangu. Wampata vipi kama ndugu yako? Basi hata afadhali huyu ambaye kwamba atasema huyu ndugu yangu mimi na yeye mama moja, lakini kuna wengine anasema huyu ndugu yangu manake mababu zetu ni ndugu na sisi katika mtaa tuishi pamoja, kwa hiyo huyu ni kama kazini yangu. Hayo ni mambo ambayo kwamba hutokezea. Ndugu ambaye kwamba ni ndugu wa msichana wa mama hamwozeshi. Ukishajua hivyo, fahamu kwamba wengine ndio mimbabe aula ni kabisa, haiwezekani. Yule ni ndugu yake, ana damu yake, manake amezaliwa na mamake, huyu haozeshi. Kwa hiyo ndugu anayeozesha ni ndugu ambaye kwamba ni ya msichana, amuhimu awe kwa upande wa baba. Mama lazima ikiwa ni shaqiq taban atakuwa wamezaliwa tumbo moja wote wawili, lakini muhimu tuangalia baba. Kwa hiyo ikiwa babu hayuko, wilaya itakwenda kwa ndugu ambaye kwamba ni shaqiq wa msichana, yani shaqiq ni ndugu yako kwa baba na mama. Ikiwa ndugu wa baba na mama hayuko, itakwenda kwa ndugu ambaye kwamba anahusiana naye kwa upande wa baba, yani baba yao ni mmoja. Ikiwa hakuna, itakwenda kwa mtoto wa ndugu ambaye kwamba ni ndugu wa baba na mama, mtoto wake. Kama hakuna, itakwenda wilaya kwa mtoto wa ndugu yake msichana ambaye kwamba ni ndugu yake kwa baba, ndugu wa mama haozeshi. Hayo ndio yale ambayo kwamba tumezungumzia kwa leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atutie baraka na atutie taufiki tuweze kuyafahamu na kuweza kuyatumia inshallah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama walhamdulillahi rabbil alamin. Tafadhali.
Idhini ni lazima atoe.
Naam, tulizungumza katika darasa za kwanza masala hayo, wewe hukuwepo. Katika mambo ambayo kwamba yanakata wilaya, si baba kutokumwangalia msichana. Kule kutokumwangalia msichana ile ni hukumu yake tofauti, ni makosa na ni madhambi na ataadhibiwa, lakini bado wilaya yake iko pale pale. Wakati msichana atakuolewa, atafutwa huyo huyo baba ambaye kwamba alimtupa, yeye ndiye muifanya nini, muozesha. Kwa hiyo wilaya haianguki kwa kwamba baba hakumwangalia msichana. Tumeelewana? Najua hujashiba, lakini hukumu iko hivyo. Naam. Acha tumalizie hapo hapo, swali lako lishaeleweka. Mtoto wa nje ya ndoa haendi katika hizo hukumu za wilaya, kwa sababu mtoto wa nje ya ndoa hana baba. Kwa hivyo huyu maadamu hana walii, wilaya yake itakwenda kwa sultani, hakimu wa Kiislamu.
Sasa mchibakua mimi kifungisha nikaa, wameoana wakazaa, au katika sheria
Mfahamu? Naam. Acha nikuulize swali, wewe shehe utasimamia ama utaozesha?
kuozesha yani.
Kuozesha ile hata baba akiwepo wewe waweza kuozesha. Kwa hiyo kazi yako haingiliani na walii wewe.
Kwa hiyo ndoa inaendelea.
Maanake unavyomaanisha wewe ni kwamba ikiwa baba hayuko ndio wewe uje uozeshe, si hivyo? Hata baba akiwepo utakayoozesha ni wewe shekhe, lakini fahamu shekhe huwe wali.
Sasa mimi niko kama wali sasa.
Nani aliyokupa wilaya?
Amesema sasa, amesema huyu baba simtambui.
Mama amesema. Kauli ya mama hapo haina uzito.
Kwa hiyo hiyo wakifundisha
Hapo masala ni takaniwa wilaya. Utakaofahamu kwamba ni kitu cha kutakaniwa nini? Wilaya. Na wilaya wewe kuipata mpaka uwakilishwe, na kuwakilishwa wewe ni mpaka akuwakilishe mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe anao wilaya. Umefahamu?
sasa hakuna hiyo.
Sasa hakuna tumesema sasa atakwenda kwa kadhi, kwa sultani. Mama hawezi kutoa wilaya ya msichana, hawezi kusema bana baba yule mimi hakuniangalia wala alikuwa matoko kunitia mimba alafu nikazaa. Kwa hiyo wewe ustadhi chukua wilaya uniozeshe msichana. Hakuna mambo hayo.
Kwa hiyo kadhi ana ni sawa.
Sultani ni sawa. Naam habibi. Aha.
Wilaya wake
Naam, msichana amesilimu na atakuolewa. Kijana. Okay, nukta muhimu. Mwenye wilaya ni msichana peke yake ambaye analazimika kupata wilaya. Wilaya ni mtu ambaye kwamba atatoa ruhusa kwamba msichana afanye nini? Aolewe. Hiyo ndio maana wilaya. Lakini kijana hana wilaya.
sasa upande wa msichana.
Hiyo wilaya ni upande wa msichana. Tukileta swala lako kwa upande wa msichana, msichana amesilimu, kwao Muislamu ni yeye peke yake, hata baba si Muislamu. Kwa hiyo baba hata kama ameridhia ndoa, lakini baba hana wilaya. Umefahamu?
Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Kwa hiyo msichana wa Kiislamu hawezi kutolewa wilaya na baba kafiri. Kwa hiyo wilaya ya msichana huyu itatoka kwa nani? Kwa sultani, ambaye kwamba ni hakimu wa Kiislamu. Lakini mwanamume hana wilaya. Mvulana akishakubalighi tu miaka 15 wilaya yake ni yake mwenyewe. Naam.
Wadogo wanaweza kuwa wilaya.
Oh, wani ndugu zake ni wadogo, wanaweza toa wilaya yake. Shurutul wilaya tumesoma, ulikuwa hapa tukisoma masharti ya wali. Ya kwanza ni awe amebalighi. Si tulikuwa hapa pamoja? Ulikuwa umekaa pale tukazungumza sharti za wali, lazima awe amefanya nini? Amebalighi. Hizi darasa mkizifuatilia vizuri, maswali mengine hamtauliza.
Mimi bado nauliza.
Awauliza, hakuna shida.
Nauliza sasa hapo amefungishwa ndoa, sawa? Si ndoa amefungishwa, wamekaa pamoja, wamezaa, hiyo ndoa inaswihi ama haijaswihi?
Kwa hiyo hata kwenda wacha kwenda katika kwamba wamezaa, wewe sema hiyo ndoa tu wameozeshwa, simamia tu kwenye ndoa. Na kwamba usiende hata katika kuzaa, wewe simamia tu kwamba wamefungishwa. Je, ndoa imeswihi?
Imeswihi hapo?
Maanake ukitupeleka katika kwenye kuzaa kama kwamba kuzaa itasaidia, kuzaa haisaidii kitu. Ndoa kuswihi ni pale pale kwenye kufungwa. Maadamu ndoa haikupata wali haiswihi. Kwa madhhabi ya Imam Shafi'i.
Kwa hiyo bado
Batil. Shekhe aliozesha ndiye anachukua jukumu la zinaa. Hapa katika suala la shekhe ni kwamba mama ndiye hataki baba atoe idhni. Mama hataki baba atoe idhni, si ndio? Yeye mama ataka kutumia pawa zake msichana aolewe bila baba kuhusishwa, si ni hapo? Ndio tunasema haiswihi mpaka msichana apate idhni ya kuolewa kutoka kwa baba. Naam. Na mama vile vile hawezi kwenda kwa kadhi, kwa sababu kwenda kwa kadhi mpaka baba awe amefanya nini? Amekataa. Kwa hiyo kila mmoja hupewa haki yake. Yeye mama shida yake na baba ni shida yao wenyewe, ile waishike kama shida yao. Lakini wakati msichana ataka kuolewa lazima atoe heshima ya baba kupitia kwa msichana wake. Umefahamiana? Kwa sababu hata mama akitoka na msichana akaenda naye kwa kadhi, kadhi ataenda kumuuliza mbona umekuja hapa? Kwa sababu hapa ni nafasi ya mwisho. Mama ataambia mimi babake sitaki atoe idhini kwa sababu hakumlea, kwa sababu nini? Ataambia la, yeye hakumlea na nini, yule jukumu lake mwachie mwenyewe, ataenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hii nafasi ni yake, lazima umpe mwenyewe atoe ruhusa. Sasa baba akikataa kwa jeuri zake, naye mimi hao siwajui wala si wanangu wala siwataki, sasa hapo ndio rahisi vizuri zaidi. Sasa ndio mama ataenda kusema kwa kadhi kwamba baba amefanya nini? Amekataa. Naam. Si idhini imepatikaniwa? Huyo msimamizi si ni msimamizi kupitia kwa ruhusa ya wenye wilaya. Sawa? Tumesema kwamba kila kitu ambacho kwamba wewe wafaa kukifanya wewe mwenyewe waweza kumwakilisha mwingine akufanyie. Kila kitu ambacho kwamba waweza kukifanya wewe mwenyewe wafaa kumwakilisha mtu mwingine akufanyie. Kwa hiyo ikiwa baba yuko mbali na hakuna wali mwingine, mvulana pia yuko mbali, maana mawali wote wako mbali, masafatul qasri. Sasa wanaweza, kwa sasa mambo yamekuwa rahisi, atawakilisha tu, bwana Ustadh Ghulam, mtoto wangu ataka kuolewa huko, kwa hiyo wewe ndio nimekupa ruhusa na idhni ya msichana wangu. Sasa huyu amepewa idhni, yeye ndiye anafaa, anaweza kuozesha, ama yeye anafaa kuwakilisha mtu mwingine, bwana haya, mimi nimepewa idhni na babake msichana, kwa hiyo imamu nakuwakilisha umuozeshe huyo msichana. Isipokuwa kwa hali ya kwamba yule atakayetoa idhni amwambie bwana, mimi nakuwakilisha wewe na sitaki umpe mtu mwingine, so hawezi kuniwakilisha mimi, yeye ndiye anafaa kuozesha peke yake. Umefahamu? Tayib. Naam.
Kama mama ndio katoa wilaya, katoa idhini ya mtoto kuolewa.
Hana yeye, si kwamba anayo hafai kutoa, ndio tuulize kwa nini hafai kutoa. Yeye hana wilaya mama, mwenye wilaya ya mtoto ni baba. Hivyo ndivyo sheria inavyosema, na juzi tulitaja ukiwa hapa pia wewe tena, mashallah umedumu katika darasa zetu, wale mafans wa darasa moja ni una wengi wako hapa. Tulitaja kwamba mwanamume ndiye aliopewa wilaya ya mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wanaoweza kuwasimamia wanawake. Na mwanamke atapigana mbona mbona mbona, itakuwa na mahali yeye mwenyewe atakwama, hapa mimi siwezi mpaka mwanamume aje, ama si hivyo? So maana ya kwamba mwanamke hana wilaya kwa sababu hali ya mwanamke ni nusu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema naqisatu aqlin wa dinin, wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Upo. Kwa hiyo si kwamba eti tatizo la kwamba manake mama hawezi kutoa idhni ya msichana wake, yeye mwenyewe yake hatoi, wacha ya msichana wake. Leo si ni shida mama, mama, oh baba aliniacha baba, si kwamba ni kwa ajili ya msichana, sio? Hapo hapo ikitokezea kheri, huyo mama mwenyewe atakuolewa, hawezi kumwambia basi bwana wewe nioe, hakuna, mpaka apate wali wa kumtolea idhini yake, kwa madhhabi ya Imam Shafi'i. Naam, tumemaliza.
Taban madhhab ya Imam Shafi'i ndiyo iliyolazimisha wali na shahidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa tunalozungumzia na darasa zetu sisi, kwa sababu sisi ni Shafi'i al-madhhab. Kwa hiyo takriri tunaitoa yote hapa ni takriri ya madhhab ya Imam Shafi'i. Kunapokuwa masala tofauti kidogo, tutashiria kwamba hii ni madhhab nyingine, lakini haya tunaozungumzia na masuala yanaulizwa tunavyojibu yote ni madhhab ya Imam Shafi'i. Mwanamke hawezi kuolewa isipokuwa kupatikaniwe wali, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna nikah isipokuwa kupatikane wali na mashahidi wawili. Naam. Madhhab ya Imam Abu Hanifa halazimishi wali, madhhab ya Imam Malik halazimishi shahidi. Tuko pamoja? Naam. Lakini madhhab ya Imam Shafi'i zote mbili ni lazima, wali apatikaniwe na mashahidi wapatikaniwe. Naam. Hivyo mwanamke ataka kuolewa, wali wake lazima awe Muislamu. Hata sasa pia tumetaja masala hayo. Mwanamke atakaye kuolewa hata kama yeye familia yao si Waislamu, yeye Muislamu. Kwa hiyo yeye akitaka kuolewa lazima apate wali ambayo kwamba ni Muislamu. Babake si Muislamu, hana wilaya. Kakake si Muislamu, hana wilaya. Hana mtu ambaye kwamba ni Muislamu katika mawali waliotajwa hapa, itakwenda kwa sultani. Tuko pamoja? Naam.
Kwa hiyo mufti na mke mkuu
Kwa sababu katika masharti ya wali ni al-Islam. Sharti ya wali lazima awe Muislamu. Naam.
Mke mkuu pia lazima awe na walii, hawezi kujiozesha.
Naam. Hawezi kujiozesha. Mke mkuu pia. Hadithi inasema ayyuma mra'atin nakahat nafsaha bighairi idhni waliyiha fanikahuha batilun batilun batilun. Mwanamke yoyote ambaye kwamba atajiozesha mwenyewe bila ya idhni ya wali wake, nikaha yake imebatulika mara ngapi? Tatu.
Kwa hiyo huyu mke mkuu ni lazima apate babake ama au wanasema wilaya.
Muhimu apate wilaya, sahabu wilaya.
Yeye akiamua kwenda kwa kadhi, je, haikubaliki bado?
Sasa kwa nini aende kwa kadhi?
Alafu tena mimi nafikiri kwa hiyo swali, kama mtu akiolewa, shaolewa alafu akiwachwa anaweza jiamua mwenyewe bila wali.
Unauliza ama unasema?
Nauliza,
Ndio hiyo, hakuna mwanamke yoyote hata kama ni nyanya wa miaka 70 ataka kuolewa lazima apate ruhusa ya wali.
Shukrani nasema
Tuko pamoja? Naona hii ya leo haikuwafurahisha nyinyi.
yaani kwa sababu
umetuchanganya sana.
Sikuwachanganya?
tulio wengi
Ha? Mko wengi?
tuko msikitini, nazungumza tuko msikitini, jamii nyingi tulio wengi mitaa yetu, mwanamke aliyeolewa wanakuambia hakuna haja ya walii, yeye anajisimamia.
Ha? Ehe.
Anajisimamia mwenyewe.
Sasa hiyo umetuambia hivi ni yangu
Mimi ni mara ya kwanza nasikia hivyo.
hiyo maana
Kwani mara kwanza kusikia hivyo? Haya, wacha niwasaidie kidogo.
kama nyumba
Wacha niwasaidie kidogo. Tumesema hapa sisi twatoa takrir. Tumesema sisi twatoa takrir ya madhhab ya Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala wa ala jami'i al-a'imma. Kisha tumegusia pia kwamba madhhab ya Imam Abu Hanifa haisharutishi wilaya. Madhhab ya Imam Abu Hanifa mwanamke kuolewa sio lazima nini? Wilaya. Bora kupatikana nini? Mashahidi. Lakini bado ana sharti, si mujarrad wa kwamba eti hana wali uchukue kasichana ka watu ndio kakioe. Sawa? Sharti ya kwanza miongoni mwa sharti za Imam Abu Hanifa ili mwanamke awe halazimiki wilaya ni mwanamke mwenyewe awe tayari amebalighi akiwa ni mwekevu. Unajua maana mwekevu? Amebalighi akiwa ni mwerevu, amebalighi akiwa anafahamu, mumayiza. Kuna wasichana wengine huenda mpaka miaka 20 30 lakini bado afahamu fahamu, haelewelewi, maslahi yake mwenyewe hayajui. Tufahamiana? Kwa hiyo huyo mpaka apate wali. Lakini mwanamke ambaye kwamba atabalighi akiwa yeye mwenyewe anaelewa tayari, anamfahamu, ni mwerevu ama ni mwekevu, huyo ndio si lazima apate wali kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa. Sasa nyinyi ambao kwamba mwaoa bila mawali mtachukuliwa na madhhabu hiyo.
Sasa swali nauliza, hii swali na inaweza kuwa kama sina njia kupitia kwa Imamu Shafi, nipitie kwa imamu mwingine.
Usha? Kwa masharti yake pia.
Yani naweza swali nataka ikuwe hivi, kama Imamu Shafi mathalan amesema mtu anaweza chikata kidole,
Hanifa.
Aha.
lakini kwa Imamu Abu Hanifa amesema huwezi chikata kidole, naweza pitia kwa hivyo alafu nivuke.
Nimekuelewa kutoka mwanzo na nimekujibu. Nimekwambia unaweza kutoka katika madhhabu hii ukashika madhhabu hii kwa masharti yake. Tumeelewana? Usione tu kwamba hapa hii rahisi ni hii, nafuata hapa. Ukienda mbele katika masala hiyo hiyo, hapa rahisi ni hii, nafuata hapa, hiyo haikubaliwi.
Shangazi.
Huwezi changanya masala moja. Muhimu, huwezi kufuata madhhabu zaidi ya moja katika masala moja. Tumezungumza mara nyingi na ziko darasa katika YouTube, vipi unaweza kufuata madhhabu nyingine ambayo kwamba si yako katika masala, na ni kitu gani ambacho kwamba hufai kufanya. Wacha niwape mfano mdogo. Si tumesema madhhabu ni tatu. Madhhabu ya nne ni Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad yuko na Imam Shafi. Sawa? Sasa madhhab ni tatu. Madhhab ya kushartisha wali na shahidi, na madhhab ya kushartisha wali peke yake, na madhhab ya kushartisha shahidi peke yake. Tuko pamoja? Sasa kwa suala la huyu Alhabibu hapa anasema kuna huyu msichana mimi nampenda na yeye nipenda, lakini sasa sitaki kufanya mambo magumu. Kwa maana hiyo sitaki nitie wali katikati, hakuna haja ya kutia wali. Si ni haramu? Sema si haramu, kwa sababu alimamu Abu Hanifa hana nini? Hana wali. Haya, kumebakia mashahidi. Asema lakini sasa mimi sitaki hata mtu mmoja anijue katika watu hawa. Mimi nataka maanake hili jambo lifanye kwa siri kwa siri. Sasa nikifanya sitakuwa ni dhambi? Ah, si dhambi, kwa sababu Imam Malik amesema hakuna haja ya shahidi. Kwa hiyo ameangusha wali kwa Imam Abu Hanifa na ameangusha mashahidi kwa Imam Abu Hanifa. Ameenda kufanya nini? Ameenda kuoa. Sawa? Sasa tumewafufua al-Imam Shafi, tumemfufua, tumemleta hapa na Imam Abu Hanifa na Imam Malik. Wewe umesimama hapo na msichana wako, twakwambia nenda katika hawa maimamu ambaye kwamba atakusahihishia ndoa yako. Utaenda wapi? Wewe si umeoa ndoa sahihi? Hukuleta wali kwa sababu Imam Abu Hanifa amesema, si ndio? Hukuleta mashahidi kwa sababu Imam Shafi, Imam Malik amesema. Sasa wewe uko hapo, uko katika mahakama, uko hapo na msichana wako au msichana wa watu si wako, na Imam Shafi hapa, Imam Malik hapa, Imam Abu Hanifa hapa. Nenda kwa yule imamu ambaye kwamba atakubali ndoa yako katika wale watatu. Utaenda kwa nani? Upo? Tumeelewana hapo?
Huyu ni sawa na thumma amanu.
Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa talfiq. Talfiq,
Thumma amanu thumma
kuchanganya hukumu tofauti katika, kuchanganya madhahib tofauti katika masala moja. Hiyo tumetaja sana katika darasa za nyuma, masala ya udhu. Unaelewa? Ili swali linalozunguka, oh, mke wako akutangulia udhu, mwanamke akutangulia udhu bana mpaka kwa shahawa. Sawa? Kwa Imamu Shafi ukimgusa mwanamke hata bahati mbaya tu udhu wako umefanya nini? Umetanguka. Kwa Imamu Abu Hanifa ukimgusa tu msichana bahati mbaya udhu hautanguki mpaka umshike kwa shahwa. Sawa sawa? Sasa wewe Imam Shafi ana mikakati yake katika udhu wake na Imam Abu Hanifa ana mikakati yake katika udhu wake. Ukitaka udhu wako utangue kwa madhhabu ya Imam Abu Hanifa, tawadha udhu wa madhhabu ya Imam Abu Hanifa. Ukitaka udhu wako utangue kwa madhhabu ya Imam Shafi'i, tawadha udhu kwa madhhabu ya Imam Shafi'i. Natoa mfano mmoja mara nyingi na nitatoa tena huo huo. Kwa madhhabu ya Imam Abu Hanifa, ukitawadha katika fardhi zake za udhu ni kusugua viungo vyote vya udhu, fanya nini? Usugue. Fardhi nyingine katika fardhi ambazo kwamba haziko kwetu kwa madhhabu Shafi, lazima upanguse kichwa, manake alaqali nusu ya kichwa upanguse, sawa. Kwa madhhabu ya Imam Shafi si lazima kusugua, na vile vile kupangusa kichwa kizima si lazima. Tuache kichwa, tushike hiyo kusugua tu. Hasa wewe umetawadha udhu wa madhhab ya Imam Shafi'i, wakati wa kusugua hukufanya nini? Ukusugua, umefungua mfereji ukatia maji ikapita, madhhab udhu imeswihi kwa madhhab Shafi, sawa. Hasa ulipomaliza kutawadha umekuja kugusa mke wako, mke wako ambaye enda katawadhe bwana, wewe achana nao mambo ya watu wengine tu yao, udhu wangu iko sawa. Kwa nini udhu wako uko sawa? Asema Imam Abu Hanifa anasema ukimgusa mwanamke udhu wako haufanyi nini? Hautanguki. Sasa twamfufua Imam Abu Hanifa hapa, twamleta hapa, wewe na udhu wako, nenda umuulize Abu Hanifa, uko na udhu wewe? Utasema nini?
una
Huna udhu. Kwa sababu gani?
umetawala kishafi.
Ukusugua yani.
Leo sio umetawala kishafi.
Kwa udhu kishafi. Tuko pamoja? Kwa hiyo huwezi kutawadha kishafi ukatangua kihanafi. Ukitaka kufuata madhhab katika masala kikamilifu ile masala, hulazimishwi eti wewe madhhab Shafi basi hufai kufuata madhhab Abu Hanifa katika masala mengine. Madhhab iko wazi wakati wote unaweza kuifuata, lakini kwa masharti yake. Ukisema mimi katika swala yangu mimi maadamu swala ya Imamu Abu Hanifa ni rahisi, mimi nitaswali kihanafi, lakini katika swala mimi masala ya saumu nitamfuata Imam Shafi ndio rahisi, hakuna shida, ni sawa, kwa sababu saumu ni kitu kingine na swala ni kitu kingine. Lakini swala huanza katika udhu, sawa sawa. Wewe umetawadha udhu wa kishafi katika kutangua swala, kuharibika swala, wasema Imam Abu Hanifa asema hapa haijatanguka swala. Wewe kwa madhhabu Abu Hanifa hata katika swala haupo, kwa sababu hukutawadha.
Tuko pamoja? Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.